Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah bikulli almahamidi ala kulli ni'am adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Wa usalli wa usallimu ala arrahmati almuhdah Muhammad ibn Abdullah adada ma salla alayhi almusallun wa dhakarahu adh-dhakirun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Inshallah leo tunaanza sura mpya baada ya kumaliza sura Al-Hujurat. Tunaendelea sasa na sura mpya, Surat Qaf, yenye kufuatia baada ya Surat Hujurat. Na Surat Qaf na sifa zake nyingi za kuonesha adhamatullah, tukufu wa Mwenyezi Mungu, qudratul ilahiyya wa ilmu ilahi, ilmu yake ya kiungu iliyokamilika. Ndani yake kuna mambo mengi ya ku'tabir, kuwa ni funzo na kuchukua ibra. Zungumza mambo ya kiyama, mambo ya kufa na kufufuliwa na pepo na moto. Hayo yote yameelezwa katika sura hii. Imetaja qiyamatu sughra, kiama kidogo, kama aya ilivyokuja, wajaat sakratul maut bilhaq. Imetaja kiama kikubwa, wanufikha fi sur. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda sana kuisoma hii, akisalisha subhi akisoma, kadhalika katika siku ya Ijumaa akisoma. Na kama hadithi inavyoeleza ya Ummu Hisham bint Haritha ibn Nu'man, anasema ma hafidhtu surat Qaf illa min fiya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ma hafidhtu surat Qaf illa min fiya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam likathrati ma yaqra'uha ala al-minbar yawm al-jum'ah. Bimaana hadithi anasema sikuhifadhi sura hii ya Qaf ila kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mdomo wake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa vile namna alikuwa akisoma sana katika membar siku ya Ijumaa. Hadithi imeeleza hivyo, na kadhalika hadithi imeeleza kwamba alikuwa akipenda kusoma salati subh kwa hadithi kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja kwa an Umm Hisham bint Haritha ibn Nu'man qalat ma akhadtu fi al-Qur'an ma akhadtu Qaf wal Qur'an al-Majid illa min an-nabi sallallahu alaihi wasallam kana yusalli biha fi as-subh. Hadithi nyingine. Kwa hivyo kuna riwaya mbili zenye kuelezea kwamba huyu bibi amehifadhi Qur'an, sijachukua Qaf na Qur'an Majid ila kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yusalli biha, akisoma Qaf fi subh, akisoma yote katika salati subh. Na hii dalili ya kuonesha umuhimu wa sura hii, hasa katika kuwakumbusha watu kifo kinakuja na maisha ya huko, ama pepo au moto, adhabu ya motoni, starehe za peponi. Na inafaa binadamu wakati wote anaposoma sura hii awe anajikumbusha kuna hisabu kwa mbele na kuna kiyama. Kama Sheikh Nabulsi anasema kwamba la Sheikh Al-Maghamsi anasema jaribu kuzima taa saa masaa mawili juu ya nyumba, starehe zote zilizokuwemo katika nyumba yako, kila aina vitu vya kuvutia vya kupendeza, lakini zima taa saa masaa mawili masaa matatu, ukae katika kiza, halafu jitizame hali yako huko kama hivi.
Na kama wanavyosema masahaba zamani, walikuwa katika majumba yao walikuwa wakichimba shimo kama kaburi, ikifika usiku wa manane huenda akajitia, anajiambia wewe fulani, hapa ndio pahala pako hasa ulipokusudiwa. Kwa hivyo jitayarishe kwa kuja kwenye pahala kama hapa pakiza patabu. Kwa hivyo akiinuka hapo na kwenda zake kusali mbio. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotuambia katika hadithi yake, akthiru fi dhikri hadim ladhat au dhkuru hadim ladhat, yani itajeni sana, ikumbukeni sana kile chenye kuvunja matamanio yote, nani? Mauti. Yani hiyo itakupeleka kwenye taati rabbina insha Allah. Kwa hivyo kama mtu anapotoka kila siku, akitoka na gari yake na baskeli yake na pikipiki yake, akenda huko anakokwenda, ajue siku zote kama anakwenda na kurudi, iko siku atapotoka haturudi tena, bali anakwenda kukaa katika pahala pake pepe, pahala pa kukaa katika maisha ya barzakhia mpaka siku ya kufufuliwa. Mwenyezi Mungu atupe husna khatima insha Allah. Kwa hivyo wengi wameeleza sura hii sana, na nakumbuka tulipokuwa tukisalishwa na Sheikh Jabir Abdul Hamid, alichukua sijui wiki ngapi, kila Ijumaa akichukua aya mbili tatu, wakiwaliza watu kwa namna mambo yaliyokuwemo katika aya hizi. Aya imedhukuru mambo ya mauti na maisha, imedhukuru ayat janna wa nar, na baadhi ya dalili za kudra za Mwenyezi Mungu zilizokamilika katika kuumba kwake na kufufua kwake, na yote anayoyafanya Mwenyezi Mungu kwa nguvu za ukamilifu na hikma iliyokamilika na ilmu iliyokamilika. Sura hii imeanza kwa bismillahir rahmanir rahim, Qaf wal Qur'anil Majid. Qaf wal Qur'anil Majid. Qaf ni hurufu muqatta'at, na tumeeleza sana hizi hurufu muqatta'at kwamba almuradu biha Allahu wahdahu a'lam. Watu wamejaribu kuawil na kuelezea kwa jitihada, lakini iliyokuwa sahihi hasa ni kwamba hakuna hata hadithi moja iliyopokelewa iliyokuwa sahihi kwamba hadithi hiyo inaelezea maana ya hizi harufu za muqatta'at. Tunajua katika Qur'ani ziko sura zilizoanza kwa harufu moja moja kama Qaf na Nun na Sad, na sura nyingine zimeanza kwa harufu mbili mbili kama Yasin, Taha, Hamim, Tasin, na kuna zenye kuanza kwa harufu tatu tatu kama Alif Lam Mim na Alif Lam Ra na Tasin Mim, na kuna zilizoanza kwa harufu nne nne kama Alif Lam Mim Sad na Alif Lam Mim Ra, na nyingine zimeanza kwa harufu tano. Sura mbili zimeanza kwa herufi tano, Kaf Ha Ya Ain Sad na Hamim Ain Sin Qaf. Na zote hizi siri yake Allah wahdahu a'lam, na haijanukuliwa kwamba masahaba walikuwa wakimuuliza Mtume sasa nini maana harufu hizi, na kwa hivyo hakuna sharh ila jitihada ya watu, wallahu a'lam. Kama ilikuwa ni jitihada tu, jitihada kutaka kujua nini maana yake. Lakini ikiwa imekuja pamoja na sehemu ya pili wal Qur'anil Majid na harufu ya wau katika bidayati suwar, chungu zima mwanzo wa sura zimekuja kwa sura kwa wao bimaana alqasam, kiapo. Wal Qur'anil Majid, na hichi ni kiapo kwamba Qur'ani ina majid na utukufu. Wengine wakasema Qaf ni kiapo cha mwanzo ikifuatia na kiapo cha pili wal Qur'an Majid. Na hapa kwa Qaf, kwa Qaf na hapa kwa Qur'an Majid.
Kwa Qur'ani tukufu. Qaf ikiwa kiapo, ikiwa si kiapo, Allahu wahdahu a'lam, lakini sehemu ya pili ni kiapo. Wal-Qur'ani al-Majid, anaapa kwa hii Qur'ani. Wal-Majid, Al-Qur'an adhimu al-qadr, yenye qadar na heshima kubwa kabisa. Kathiru al-baraka, hata siku kushuka kwake, inanzalnahu fi lailatin mubaraka, tumeshusha katika siku baraka. Anayetaka kupata yale yaliyokusudiwa hasa atayakuta ndani yake, na Qur'ani ukishapata inakutosha na jambo lolote jingine. Kwa hivyo ina sha'nun adhim Al-Qur'an Al-Majid, mujawwad jayyid mutqin, ndani yake mna mambo ya kukutosha, ya kukutosheleza, kukupatia kile unachokitaka kwa ajili ya maisha ya duniani na akhera. Al-Majid al-Ali, iliyokuwa juu kabisa, al-Sharif, yenye sharaf kubwa sana na heshima, al-Karim, ilikuwa na ukarimu kubwa, kathir al-khair. Na hii kwa sababu ndani yake mna kalamullah na fadhila za kalamullah hazipitwi na fadhila zozote nyingine, ziko juu kabisa. Na fadhila ya kalamullah ala kalami al-khalq, ukilinganisha na maneno ya binadamu na maneno ya kiumbe, kafadhlillahi ala khalqi, kama mfano wa fadhila za muumbaji Allah mbele ya viumbe vyake. Kwa hivyo Al-Qur'an al-Majid dhul majd wa sharaf ala sairi al-kutub, mbele ya vitabu vyote Al-Qur'an huwa al-Majid. Masafa makubwa sana baina ya hichi kitabu na kitabu chochote kingine. Kwa hivyo kitabu kilichokamilika kisichokuwa na upungufu wote, na vitabu vyote vingine vina upungufu kwa sababu ni vitabu walioandika binadamu. Hadha huwa Al-Quran, Al-Quran Al-Majid. Na ilipokuja kwenye kiapo, Mwenyezi Mungu alipoitukuza Qur'ani katika surat Al-Waqi'a, tumesema kule imewapa vipi? Amesema fala uqsim, kwa kiapo al-qasam, fala uqsim bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim. Na hapa kwa tulisema siku ile tukaelezea mawaqi' nujum ni location za nyota. Fala uqsim bimawaqi' nujum wa innahu, na hicho ni kiapo, laqasamun law ta'lamuna adhim, kiapo hicho kama mnakijua ni kiapo kikubwa sana. Wengine akasema la, madhal ni Qur'ani na mawaqi' nujum, na najm maana yake kushuka kwa Qur'ani kidogo kidogo. Nujum munajjama, Qur'ani imeshuka munajjama, yani imeshuka kwa mujibu wa haja, imeshuka kwa mujibu wa haja. Ukiwasha kushuka kwa mara mwanzo, inaanzalna fi lailatul qadr, siku ile kushuka kwa ajili ya kutoka kuja kushuka katika samai dunia, mbingu ya dunia. Lakini baadaye imeshuka kwa muda miaka 23. Kuna zilizoshuka Maka, kuna zilizoshuka Madina, kuna zilizoshuka njiani na yeye akitoka Taif kurudi zake Maka, kama aya katika surati Al-Ahqaf na nyinginezo. Mawaqi, sehemu mbalimbali ya mawaqi nujum, sehemu za kushuka zile Qur'ani kidogo kidogo. Wengine walichukua tafsiri hiyo. Kwa hivyo utukufu wa kwamba kila siku inapoteremka Qur'ani basi siku ile ishakuwa tukufu kwa ajili ya maneno Allah anaposhuka. Fala uqsim bimawaqi nujum wa innahu laqasam law ta'lamuna adhim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Hiyo ni Qur'ani yenye heshima, karim. Kwa hivyo hapa Qur'anun Majid huwa Qur'anun karim fi kitabin maknun, katika maandishi yaliyohifadhiwa kweli kweli. Tena basi la yamassuhu illa almutahharun. Vitabu hivyo bila shaka haviguswi na yeyote isipokuwa mutahharun, wale waliotakaswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min almalaika. Na hii ni tanzilu min rabbil alamin, ni mteremsho kutoka kwa Mola wa viumbe vyote. Kwa hivyo hapa kilichoapiwa kitu gani? Wal Qur'ani Majid. Mara nyingi inapokuwa kuna kiapo, kuna jawabu la kiapo.
Kuna waliosema jawabu alqasam ni kwamba latub'athunna, mtafufuliwa. Na ndio kwa maana Sheikh Ali Muhsin hapa katia maana hiyo aliposema katika kiapo Qaf, na hapa kwa hii Qur'an tukufu kuwa mtafufuliwa, katika into brackets katia. Na habari yenyewe inazungumzwa habari moja kwa moja inaingia masala kufufuliwa na kupinga kwa kufufuliwa. Kwa hivyo inaweza kuwa kwamba kiapo hichi kwamba mtafufuliwa, na kwa kiapo Mwenyezi Mungu ametia kwamba nyinyi mnapinga, lakini na hapa Qur'an al-Majid yaliyotajwa kufufuliwa kwenu katika aya hii na bali katika aya hii ya sura hii na ghairi sehemu chungu zima zimetajwa kwamba mtafufuliwa na mtasimamishwa kwa hesabu na mtahesabiwa na kupelekwa motoni au peponi kwa mujibu wa amali zake mtu. Wengine akasema waliosema kwamba wal-Qur'an al-Majid, kiapo hichi jawabu al-qasam, jawabu ya kiapo hichi ni kwamba qad alimna ma tanqusu al-ard, qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum. Aya ya 4 ni kama jawabu kwa kiapo hichi. Ikiwa imeanza kwa kiapo, kwa hivyo inaelezwa yote inaweza kuwa sehemu yote katika hii ni sehemu ya jawabu ya kiapo, kama alivyosema wal-layli idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha, viapo vitatu. Jawabu ya kiapo inna sa'yakum la shatta, amali zenu bila shaka tofauti, kuna atakao kwenda motoni na kuna atakao kwenda peponi. Na kwa hivyo viapo vingi vinakuja vinaleta na jawabu yake nini. Mwenyezi Mungu akitumia kiapo, basi kile anachotaka kukitaja kina uzito kweli, kwa sababu kimetajwa kwa kutanguliza viapo ndani yake. Naam. Wengine wakasema la, jawabu ya kiapo mahdhuf, haijatajwa, na inaweza kuomba kwamba hii kitabu hichi Qur'ani kwamba innahu alhaq au anna nabii alioshushiwa kitabu hichi ni haq na kila kitu ni haq, inaweza kuwa pia au yote kwa ujumla. Lakini aya sura hii imeanza kwa viapo, halafu ikaja bal ajibu an jaahum mundhirun minhum faqala alkafiruna hadha shay'un ajib. Bal ajibu an jaahum mundhirun minhum faqala alkafiruna hadha shay'un ajib. Bal ajibu, bali wanastaajabu, an jaahum mundhirun, ya kwamba jaahum amewajia, mundhirun mwonyaji mwenye kuwapa indhari, minhum katika miongoni mwao wao wenyewe, naye Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa Quraysh kama wao, akiwa mtu mwenye sifa zake nzuri wanazijua. Faqala, wakasema, nani aliyosema? Faqala alkafiruna, wakasema kafiri, hadha shay'un ajib, hili jambo la ajabu. Makafiri ingelitosha kama ingelikuja mfano bal ajibu an jaahum mundhirun minhum, bali wanastaajabu kwa kuwa wamekuja mwonyaji ni mtume, minhum miongoni mwao, faqalu, wakasema hadha shay'un ajib. Ingelitosha dhamir, kutumika dhamir badala ya nini? Badala ya kutumika tena kutajwa kwa hao waliotajwa. Kwa hivyo almudhhar huyo aliyodhihirishwa bakala alkafiruna ni kuainisha zaidi waliosema ni hawa, sio wote. Waqala alkafiruna, bali kusema waqalu, na yote inakuja maana moja, isipokuwa tu waqala alkafiruna, na wakasema makafiri ni wao, sio wengine. Wako walioamini hawajasema haya. Faqala alkafiruna hadha shay'un ajib. Naam, shay'un ajib, bal ajibu wa shay'un ajib, wanastajabu. Vipi kwamba anakuja awe miongoni mwetu sisi? Kwa nini asiwe malaika? Bali ajabu Wastaajabu kwa nini asije, ingelikuwa kaja mtu mwingine sie katika watu wao, wengine wanastaajabu kwa nini asije katika watu wetu, aletwe mtu mwingine tusimjua. Lakini wao wanatafuta kila njia nini kutaka kupinga, ili nini, akileta mwingine watakuwa ni wepesi kwa kujibu kwamba nini, kwamba basi ingelikuwa si malaika sitaweza kufanya kama malaika, kwa hakiki tabu kwetu sisi kutekeleza. La, miongoni mwenu mwenye kuhisi kama nyie na mwenye kupata tabu kama nyie na mwenye kuchoka kama nyie. Kwa hivyo anapofanya kitendo akawa ni ruwaza kwenu njema, ikiwa ni funzo kwenu, ni kwamba nini, jifundisheni ikiwa kazi za kufanya, kwa nini nyie msiweze kufanya? Na ajabu ni kwamba Makureshi walikuwa wanajua kwamba yuko Mwenyezi Mungu, wanasema Allah. Ukiuliza nani aliumba mbingu na ardhi, yaquluna Allah, watasema Allah. Hilo wanaatarif na kukiri kwamba Allah ndiye aliumba kila kitu, na ikiwa kaweza kuumba kila kitu, na nyie alokuumbeni nani? Allah pia. Kitu gani kitachofanya ashinde kukurejesheni tena ikiwa amekuumbeni kutokana na hamna kitu, min la shay, min al-adam, kakuumbeni na si chochote, kuna shida gani kukuumbeni tena? Hakuna tabu, hawataki hiyo. Bali kuumbwa kwa mwanzo ni bila chochote, kutokuwa na kitu, min al-adam, from nothing, na kwamba mlikuweko duniani mtarejeshwa tena tu. Mara ya pili kuumbwa tena na kuwa mshakuwepo ni rahisi zaidi, huwa ahwanu, ni wepesi zaidi alaihi. Lakini kwa Mwenyezi Mungu ile kutaka kutufikishia fikra tu kwamba ni wepesi zaidi kuumbwa tena kutokana na ulikuwepo kuliko kwamba kuumbwa bila kuwa hupo. Lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna ahwan, kwake yeye kun fayakun, kila kitu inakuwa. Lakini ile kujikurubisha maana kwa yule binadamu kwa namna fikra zake na uwezo wake wa kufahamu. Ndio kwa maana Mwenyezi Mungu anasema wao wanaona ajabu kwamba tumemleta mtume kwa wao na mtu wao, na ilhali wao wenyewe wamemkamilishia sifa zake, wakamwita Sadiqul Amin, mwenye hasabu wa nasab, nasabu yake, familia yake, akhlaq zake, mahbubu alikuwa mbele ya watu wakimpenda sana. Wamebadilisha jina badala ya Muhammad mwenye kuhimidiwa, basi wamemwongezea sifa nyingine, as-Sadiq na al-Amin, mwenye kusema kweli na mwaminifu. Wenyewe i'tirafu kutoka kwao. Leo mkaambua kwamba huyu sasa hivi ndio alichaguliwa mtume, tumtafutie sababu nyingine. Au yatima vipi? Kwa nini asipewe katika matajiri wetu? Kwa nini asiwe Abu Jahil au asiwe Walid ibn Mughira au nani au nani, au kama wanasema rajulu min alqaryatayn adhim, mmoja katika watu wa vijiji miwili mikubwa, au Makka ama Taif, kina Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi na wengineo. Mwenyezi Mungu ana vipimo vyake, kwa sababu anaopima Mwenyezi Mungu anapima kwa akhlaq, anapima kwa nini imani ya mtu ambayo iko moyoni mwake. Hakuna mtu yote anajua imani, mizani iko kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo unapomchagua mja wake, anachagua kwa hikma na kwa ilmu na kwa uwezo mkubwa, na anajua kwamba yeye ndio pekee ambaye anaweza kutekeleza hii kazi aliyowekewa. Na Wabani Israeli walipotaka kuambiwa kwamba tunamchagua Talut awe mfalme kwenu, wakapinga wakasema, kwa nini atakuwa mfalme juu yetu? Hajapewa mali wala si tajiri kama sisi. Tuliposoma katika surati al-Baqara, Mwenyezi Mungu amempa nguvu za mwili na ilmu zaidi kuliko nyinyi, na anafaa kuwa mfalme kwenu. Mtume wao kaambia Mwenyezi Mungu amemchagua Talut awe mfalme kwenu nyinyi ili mkapigane katika vita. Wakakataa, wakapinga Bani Israeli. Kwa nini? Kwa sababu wanatazama mizani zao za uchaguzi wa nani aliyekuwa bora. Mwenyezi Mungu anamchagua kwa mtu anayetaka, anampa risala kwa mtu anayempenda mwenyewe. Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalata, yeye mwenye kujua wapi aiweke risala yake. Sasa hao wanasema vipi atakuwa binadamu? Na limadha Muhammadun bidhata, lazima Muhammad huyu mtoto Kafa kazaliwa naye ni yatima. Kwa nini asipewe mtu mwingine mwenye heba na heshima na mali na mwenye kusikiza? La, Mwenyezi Mungu anachagua na upenda yeye mwenyewe. Bal ajibu an jaahum mundhir. Na mundhir manake nini? Kutoka neno indhar, mwonyaji. Na mwonyaji mara nyingi anakutia hofu katika jambo anakueleza, na hofu ile unapewa muda kwa ajili ya kujitayarisha na kujitengeneza, na muda wake muda hayat al-insan, muda wa kuishi wote ni indhar. Umwamini aliyekuumba na umtii na utekeleze anayotaka. Na hili indhar wal ba'th, kufufuliwa, kuna kufufuliwa. Kwa hivyo tazama, unataka kwenda wapi baada ya kufufuliwa? Ikiwa ni hivyo, ikawa sasa wanapinga kuna kufufuliwa, bora tuipinge hii kufufuliwa, hiyo indhar haina maana kwetu sisi. Bal ajibu an jaahum mundhirun minhum faqala alkafiruna, nini amesema? Hadha shay'un ajib, hili jambo la ajabu. Kwa nini ajabu? Kwamba amekuja mtume kutokana na sisi, kwani asiye malaika? Vipi atakuwa mtume mwenye kutupa indhari ikawa kama sisi? Haiwezi kuwa. Au ajabu inaweza kuwa hiyo maana, inaweza kuwa maana ajabu nini? Kwamba kuna kufufuliwa kweli. Hadha shay'un ajib. Huyo mundhir anatuambia kwamba tutafufuliwa na tutahesabiwa. Ndio hapa jawabu inaweza kuwa hii, aidha mitna wa kunna turaba dhalika raj'un ba'id. Hivyo sisi baada ya kushakufa, wa kunna turaba, na kushakuwa mchanga, kushakuwa udongo, tutarejeshwa lini? Na walokufa kabla, au abauna alawwalun, na walokufa zamani, karne na karne zilizopita. Dhalika, jambo hilo, raj'un ba'id, marejeo hayo ni ya mbali na hakika. Akili haikubali, akili haikubali, haiwezi kuwa jambo hilo, haliwezi kutendeka. Dhalika raj'un ba'id. Na masala kufufuliwa zimekuja aya chungu zima kwa waliopinga. Kuja imekuja kama hivyo, aidha mitna wa kunna turaban. Hapa kuna maneno ndani yake, hadhalika hadha, yani mwenyewe ufikirie kwamba mshakuwa mchanga, ikisha mtafufuliwa, itapigwa baragumu, mtarejeshwa kwa Mola, mtafanyia hesabu, mtatiwa motoni au peponi. Haya yote haya, dhalika rajun ba'id, wanakataa. Aidha mitna wa kunna turaban, mshakufa, mwili wote umegeuka, mshakuwa udongo, halafu tarudi tena kama mwanzo. Vipi tarudi mwanzo? Kwa akili yako ya kibinadamu na uwezo wako mdogo, na unategemea kila alichokuumba Mwenyezi Mungu, bila shaka kwa kweli huna uwezo wa kukirejesha tena, lakini kwa Mwenyezi Mungu kun fayakun, anakifanya chote hicho. Na kuna aya zimetaja idha kunna idhaman wa rufata, tushakuwa kama nini, tushageuka idham, mafupa, wa rufata, na mimi venye kusagika sagika, wa hiya ramim, vishaoza. Kwa hivyo aidha kunna idhaman wa rufatan inna lamab'uthuna khalqan jadida, tutarejeshwa tena tufufuliwe upya tena. Na Mwenyezi Mungu anaambia qul kunu hijaratan au hadida, wacha udongo, mwe mawe, mwe chuma, mwe chochote, au khalqan mima yakburu fi sudurikum, au mfikirieni chochote kile kilichokuwa kikubwa katika vifua vyenu, hata mkiwa kuliko hata chuma, Mwenyezi Mungu atakurejesheni, atakutieni katika adhabu. Kwa hivyo wamesema hivyo, wakasema waqalu aidha dhalalna fil ardi inna la fi khalqin jadid, katika surati Sajda. Qalu, watasema aidha dhalalna fil ardi, ikiwa tumeshapotea katika ardhi. Yani leo mtu anapokufa, kitu cha mwanzo mwili una evaporate, inatoka vepa, maji yote yalikuwa katika mwili, mwili unakauka, kila carbon na hydrogen na oxygen iliyokuwepo katika mwili, maji maji, unyevu wote unatoka, mwili wote unakauka. Baada ya kukauka, decomposition ya mwili inaanza kunini, kuachana wachana sehemu baada ya sehemu katika mwili wake, mpaka ugeuka zile constituents za mwili ambazo Mwenyezi Mungu anatuambia sote tumeumbwa kutokana na udongo. Asli binadamu yeye ana elements 16 kama zilivyokuwa katika mchanga. Ukiwacha kiwiliwili, baada ya miezi, baada ya wiki mbili tatu, baada ya mwezi, mwezi unusu, Halafu ndio tizama, ina decompose mwili unageuka mpaka utaona umekuwa kama mchanga sasa, kama udongo wenyewe hasa. Kila kitu kimerudi pale pake, penye kutoka juu kwenda hewani unatoka, penye kubakia katika ardhi inabakia, inakuwa khalas, kishapotea. Inakuja upepo mkali unachukua sehemu ya kiwiliwili kile peleka sehemu nyingine. Kuna sehemu kama kunaota mti pale, unaingia katika miti, imepotea. Aidha qalu, wakasema aidha dhalalna fil ardh, kama tumepotea katika ardhi, aina la fi khalqin jadid, hivyo kweli tutaumbwa tena upya. Na yote wanataka ni kwamba hawataki kuambua kuna Mwenyezi Mungu anaweza kutufufua, na kwa hivyo kuna hesabu, anaikataa ile akhera, kwa sababu mambo muhimu muhimu sana katika imani, antumina billah wa antumina bil yawmil akhir. Ukiamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo mwenye kuweza kufanya kila kitu na lazima atiwe, na kuna siku ya akhera, kuna hesabu, kila kitu mtu atahesabiwa, ima moto au pepo. Hawayataki haya mawili. Kwa hivyo wanajaribu kupiga chenga kwa kutafuta sababu za huku na kule, lakini Mwenyezi Mungu anawafunga katika sababu, na hizi aya zinazofuatia pia zinamfunga asiwe mtu na fursa yote ya kusema kwamba hichi kitu hakiwezekani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema katika aya hizi kwamba sehemu mbalimbali za aya wanapiga kelele, wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqa, ametupiga mfano amesahau vipi alivyoumbwa. Qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani anaweza kufufua mafupa na ilhali yameshaozeana yanavurugika vurugika. Qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, sema kwamba yule aliyeumba mwanzo ndiye atakayefufua tena. Na walikuwa wanakataa kwamba huyu mtume kwa nini hawataki ile risala yenyewe haitaki. Mwenyezi Mungu vipi analeta bashara rasula, waqalu ma li hadha rasuli yaakulu ta'ama wa yamshi fil aswaq, vipi mtume huyu anakula chakula kama sisi, anakwenda masokoni kama sisi. Laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira, angekuwa ameshushwa malaika akawa pamoja naye. Lakini haya yote, maneno yote waliosema na kupinga, Mwenyezi Mungu ameweka jawabu kwa kila kitu. Aya hizi kila tukiendelea kusoma inshallah tutapata kujua zaidi na kuona uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutasimama sehemu hii katika aya ya 3 biidhnillah inshallah. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam.